Kwa jina naitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji mkuu wa mahakama Tanzania. Lakini vile vile kwa muktadha wa kikao hiki, hichi ni kikao cha kamati kuu cha wale watendaji wakuu wa mahakama katika nchi ambazo ziko kusini na mashariki mwa Afrika. Na katika mkutano uliofanyika mwezi wa 11 2022 nchini Msumbiji, nilibahatika kuchaguliwa kuwa mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 2. Kwa mimi ndiye mwenyekiti wa chama hiki kwa sasa. Na kamati hii imeamua kufanya kikao chake Tanzania kwa kuanzia, na baada ya hapo tutakwenda Eswatini na baadaye Afrika ya Kusini kwa ajili ya mikutano muhimu kama hii. Chama kama hiki kinakuwa na mwenyekiti ambaye kwa sasa ni Tanzania, lakini pia yupo makamu mwenyekiti ni Botswana. Kwa sasa katibu mkuu anatokea Namibia ambaye ndugu yetu Ben ameongea sasa hivi, lakini pia kuna mweka hazina mkuu ambaye kwa sasa ni Bwana Banda kutokea nchini Malawi, lakini pia kuna kuwa na mjumbe wa kamati hii kuu ambaye kwa sasa tunaye kutoka Uganda, ndugu yetu Pius ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Sheria pale nchini Uganda. Na pamoja na mambo mengine, lengo kubwa sana la jumuiya kama hii ni kuleta mshikamano katika nchi hizi zilizopo kusini na mashariki mwa Afrika, ili tuangalie yale ambayo tunafanana kwayo, ili tuweze kuleta mchango mkubwa sana katika masuala yetu ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajifunza kutoka kwa wenzetu, kwamba kama kuna ambacho huyu akifahamu basi mwingine anakijua, tunaweka nguvu pamoja. Kwa sasa jumuiya hii au chama hiki kina wanachama wa nchi 13, na kwa ngazi ya majaji wakuu nchi 16 zimeshajiunga, na hiki chama ambacho ni CIJA kwa kweli inakuwa inafanya kazi kwa karibu sana na ile au lile jukwaa la majaji wakuu ambao pia walikuwa na mkutano wao mkuu mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 23 uliofunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama nchi tunanufaika kwa kiwango kikubwa sana kuwa na mikutano hii katika nchi yetu. Moja, masuala yetu ya kiuchumi pia yanaendelea, lakini vile vile hata masuala yetu ya kijamii na jina la nchi linazidi kukua zaidi. Faraja kubwa ni kwamba sasa nchi zote hizi zinafarijika kuona hatua ambayo imepigwa na Tanzania katika masuala ya uendeshaji wa shughuli za haki na masuala ya mahakama kwa ujumla. Kwa muktadha huo, nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo tunapata rasilimali watu, rasilimali fedha zinazotuheshimisha na hata kutangaza vivutio. Mmemsikia katibu mkuu wa jumuiya yetu hii ya CIJA akikiri kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka jana wakati anafungua mkutano ule alishajiisha kwamba wale wageni wanaokuja nchini Tanzania wasisahau kwenda kuona visiwa vya marashi vya Zanzibar. Nami walipofika jana niliwakumbusha hilo, na tayari wameshajipanga kwamba badala ya kuondoka kesho watairisha kidogo siku moja waweze kwenda Zanzibar kuona vivutio vilivyoko pale. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Pengine niseme pia kwamba pamoja na mambo mengine tuna mpango na mkakati pia wa kujiunga na ile taasisi ya kimataifa inaitwa IACA, International Association for Court Administrators, ili jumuiya hii ya kusini na mashariki mwa Afrika izidi kukua, na ndiyo lengo letu kubwa. Tumesisitizana pia kuhusu masuala ya kutoa michango kutoka nchi wanachama ili jumuiya pia au taasisi hii au chama chetu hiki kiweze kuwa na mafungu ya kutosha, kwa sababu tunapokuwa pia na mafungu ya kutosha inakuwa ni jambo la maana. La mwisho, ningesisitiza kwamba Kwa kweli katika muunganiko huu Tanzania imeendelea kusifika na kuheshimika kwa kupiga hatua kubwa sana kwa masuala ya matumizi ya Tehama, hususan ambayo imejengwa na wataalamu wetu wa ndani. Nitoe kongole kwa wataalamu wetu wa Tehama wanaoongozwa na Bwana Kalege, mkuu wa idara, lakini pia na wale wataalamu wetu wote wa masuala ya Tehama katika mahakama. Nasi tunaahidi kwamba serikali kwa kuwa inatupa rasilimali hizo, tutaendelea kuzitumia kuhakikisha kwamba Tanzania itakuwa ni kitovu cha kutoa elimu hiyo. Kwa sasa tuna e-case management inaendelea vizuri sana. Tuna TTS ambaye ni Translation and Transcription Software ya kutafsiri, lakini pia tuna mifumo mingine mingi zaidi ya 11, na tuna Tanzlia ambayo ni mfumo wa kwanza kutembelewa duniani kwa maana ya watumiaji wa masuala ya maamuzi au hukumu ambazo zimewekwa katika mifumo. Siri hii inatokana na ushirikiano mkubwa unaokuwepo katika mihimili. Bunge linatupa ushirikiano mkubwa sana, lakini serikali inatupa ushirikiano mkubwa na hasa rasilimali kupitia Wizara ya Fedha, na sisi tunaendelea kuahidi kwamba tutaendelea kutumia rasilimali hizo kwa ajili ya manufaa ya wale wote ambao ni wadau wa haki, lakini vile vile ili katika bara hili la Afrika na hata dunia iweze kujivunia kwa Tanzania kuwa na mifumo mizuri ya kutoa haki kwa wakati bila upendeleo, mifumo inayoweza kupatikana saa 24 katika kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma sahihi kwa wakati sahihi kwa ajili ya matumizi sahihi. Kikao chetu hiki ndio hasa lengo lake kubwa, kwamba tunaboresha utoaji wa haki, tunaboresha ushirikiano katika nchi wanachama. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu, na kabla ya kumaliza niendelee kusema niwapongeze sana sana wanawake wote Tanzania, nikianzia na mwanamke namba moja ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua pia mchango wa wanawake katika mnyororo wa utoaji haki na hata shughuli za mahakama. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie heko wanawake wa Tanzania, wanawake wa Afrika ya Mashariki, wanawake wa Kusini mwa Afrika, wanawake wa Afrika na wanawake wa dunia kwa ujumla.